Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba ameweza kuposti baada ya ushindi wa bao 3-0, lakini hata hivyo klabu ya Simba imeshindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Naomba nikusomee kitu ambacho Haji amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram ili uweze kujua na baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikitiririshwa katika page yake. Kama unavyojua, huyu bwana alituahidi kwamba Watanzania aliwaahidi kwamba klabu ya Simba inakwenda kufuzu katika hatua inayofuata, na maanisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haikuwa hivyo. Nafikiri ni bahati mbaya tu. Kila mmoja ameweza kuona kile ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa pale. Sina budi kusema kwamba wamejitahidi kuweza kuonyesha kitu gani ambacho walikuwa nacho, lakini naomba nikusomee kitu alichokiandika yeye baada ya ushindi huu. Alhamdulillah, riziki haikuwa upande wetu, inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Lakini kwenye comments hapa nikamwona bwana Diamond Platnumz anasema kwamba sisi ni timu bora na kazi kubwa imefanyika leo. Sema tu iliandikwa ndugu zetu waende wao nusu fainali, licha ya magoli tuliowakosa kosa, ila imagine kama ile penalty ya wazi kabisa tulonyimwa, eti dash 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 refa kapeta. Akamalizia na mnyuso hapa, unaitwa mnyuso. Lakini Shibob underscore 8 anasema always nguvu moja, so proud of you my team. Lakini huyu mwingine anaitwa Movan Sherma Masherano, Movan Shia Masherano anasema tumetolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya ubutu wa washambuliaji wetu, na shauri tu msimu ujao kama tunataka kufika mbali zaidi ya hapa tulipofika, lazima tusajili mshambuliaji mwenye uchu na nyavu ambaye kakamilika kila idara, ball control na kufunga. Sote tumeumia baada ya kutolewa kwenye mashindano haya, lakini ubutu wa safu yetu ya ushambuliaji ndio umetusababishia machungu yote haya. Akaandika emoji za uchungu hapa, lakini chini hapa akaandika Morrison mitano tena, NB Mugalu arudi kwa Kongo. Lakini huyu mwingine anaitwa Lufunda underscore Dimples anasema kama unaipenda Simba wakati wote tujuane, wakati wote tujuane hapa, I love you Simba, akaandika emoji za makopa kopa hapa. Lakini mwingine anaitwa Twisenge anasema Manara na kuita mara saba, Mugalu sio forward, yeye ndo kachangia asilimia 90 sisi kutoka. Lakini huyu Hamza Kalugendo anasema kwa game hii sina ninachowadai, wachezaji wangu wamefia vitani. Lakini huyu mwingine anaitwa Lanina underscore Martin underscore M anasema tumekufa kiume. Lakini huyu mwingine anasema Nelly Gunda 1 anasema nilisema utawasikia tumetolewa kiume. Huyu mmoja anaitwa Esam underscore TZ anasema Yanga daima mbele. Jamila Ambrose anasema kwa kweli ndio Mungu alivyopanga, mpira tumecheza, tuwape hongera vijana, wamepigana kweli, safi sana. Lakini Musa 063 anasema nyoo, ulisema mnafuzu, ukae kwa kutulia basi, kunguru wewe. Lakini huyu anaitwa Nelly Gunda 1 anasema nilisema utasikia tumetolewa kiume, anarudia tena. Lakini Amani Mchalo anasema tumepanga la kwetu, lakini Mungu naye kapanga la kwake. Lakini official underscore PCK anasema si tumekubaliana kuwa utazima simu na ubaki msibani, akaandika alama ya kuuliza hapa. Mtazamaji, comments ni nyingi, ni za kufarijiana kidogo kutokana kwamba na kile ambacho kimetokea. Of course kinaonyesha Klabu ya Simba ipo sehemu fulani na sio kwamba eti imetolewa ndo hakuna ilichokifanya. Naomba niendelee kama mbili tatu hivi alafu tuendelee, lakini huwa anasema Carol Abdono, anaitwa Carol Abdon official official 14 anasema Mugalu wa kumaliza, sio wa kumaliza mechi, kocha aache unazi tu. Mwingine anasema inshallah, akaandika emoji za kulia. Lakini mmoja anasema anaitwa Hamadi Kitunch anasema kifo hakina huruma. Huyu mwingine anaandika emoji za moto, mwingine anaandika emoji za kucheka, anaitwa bed underscore Fabian. Lakini Dani underscore ta underscore Instagram, bravo msemaji, anasema bravo msemaji. Lakini mwingine, ila wajinga hawa walikuwa wetu, sema bahati ilikuwa upande wao, hata hapo tunamshukuru Mungu. Huyu anaitwa F Pas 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 Pascal. Huyu mwingine Simba SC Tanzania 1 anasema Mugalu amezingua. Huyu Haji Manara amerudi tena ku comment hapa, anasema kama Mamelodi Sundowns wametolewa, sisi ni nani tubishe? Hizo tu ni baadhi ya comments. Mimi naomba tu drop kwenye comment hapo, wewe una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea siku ya leo? Maana watu mbalimbali wamekuwa wakionyesha hisia zao juu ya kutolewa kwa klabu hii ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika CAF. Mimi naitwa sponsor, na usisahau kusubscribe pamoja na kulike, kushusha comment yako ni muhimu zaidi. Bye bye.